Ya mafuta yenye bendera ya Iran iliyonaswa na Ugiriki mwezi April, ambayo sehemu ya shehena yake ilitwaliwa na Marekani, ilikuwa ikivutwa kuelekea kwenye bandari ya Piraeus siku ya Jumamosi, maafisa wa ulinzi wa pwani ya Ugiriki walisema. Na hiyo ni baada mamlaka ya Ugiriki kuidhinisha kuachiliwa kwake. Kwa zaidi ya miezi miwili, meli hiyo iliyopewa jina la Lana yenye bendera ya Iran ilikuwa imeshikiliwa kwenye kisiwa cha Ugiriki cha Evia katika mzozo wa kidiplomasia ambao ulivuruga uhusiano wa Athens na Tehran, huku kukiwa na mvutano unaoongezeka kati ya Iran na Marekani. Mamlaka ya Ugiriki mwezi April ilikamata Lana ikiwa na shehena yake mafuta na wafanyakazi 19 wa Russia waliokuwa kwenye meli karibu na pwani ya Evia. Kutokana na kile kilichoelezwa kuwa ni kudaiwa na Marekani na mzozo wa kidiplomasia baina nchi hizo. Lana ambayo ilikuwa na matatizo ya injini imeripotiwa kuachiliwa baada ya kiasi kilichodaiwa kulipwa, vyanzo vya kisheria vilisema. Sehemu ya shehena ya mafuta ya meli hiyo ya Iran ilikuwa tayari imehamishiwa kwenye meli nyingine ISNH ambayo ilikodiwa na Marekani na kupelekwa kwenye bandari ya Piraeus. Kufuatia rufaa ya kampuni ya Iran mnamo Juni 7, jopo la mahakama la Ugiriki lilibatilisha amri ya mahakama iliyoruhusu kutwaliwa kwa shehena hiyo ikiwa kama fidia kwa Marekani.